Kuwa kwenye maongezi ya kijamii ama ya kibiashara na kwenye hicho kikundi ama mlipo hapo wawili, ukataka kuchangia kitu, lakini kabla ya wewe kuzungumza, kukawa kuna mwingine ambaye amesema kitu chake. Cha kufanya kabla ya kuchangia, kaa kidogo kwenye yale mazungumzo aliyoyaleta, kumradhi, aliyoyaleta huyu mwingine. Kwa mfano, kama alisema kuhusu safari yake kule China, unaweza ukamuuliza, ehe, kwa hiyo pale China ulikuwa eneo gani? Vipi hali ya hewa? Ili kwamba umruhusu na yeye aweze kusikilizwa kabla ya wewe kuweza kuchangia jambo lako. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana kuwa mzungumzaji, kumradhi, kuliko msikilizaji, kwa sababu unachokisema kimekuvutia, kinakufurahisha, na hivyo basi unavutiwa zaidi na wewe mwenyewe kuongea kuliko kuvutiwa na kusikiliza wengine.